Karibu tuendelee kuizungumza michezo kwa ukubwa zaidi. Tuko na Mikoe Kisugu, shabiki na mwanachama wa Simba, kuyazungumza mengi zaidi. Mikoe Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Uko freshi?
Yes, kama unavyoniona hivi. Mchaka mchaka tu mtu mweusi hadi mpaka atoke jasho, lakini niko vizuri, niko njema kabisa.
Baada ya ukimya mwingi kwa upande wa Simba, lakini sasa hivi hamuishiwi majambo yameanza kujitokeza. Leo tumetoka kushuhudia mkataba mnono. Tunafahamu ya kwamba mlikuwa na mdhamini ambaye amepita, ambaye ni Mbet, ambaye mlikuwa naye, mlikula mkataba takriban bilioni 26 mliingia naye mkataba kwa miaka 5, lakini leo hii tumeshuhudia mapinduzi mengine mapya. Bilioni 20 zimewekwa mezani kwa mkataba wa miaka 3. Ni mnaongezeka tu Simba. Tuzungumzie kwanza huu mkataba ambao Simba mmeweza kuingia nao leo hii.
Kwetu sisi ni jambo jema, ni jambo ambalo linakwenda kutuheshimisha kama mashabiki wa Simba. Kuna namna ambavyo klabu yetu inazidi brand yake kuwa kubwa katika bara la Afrika. Nafikiri waandishi mmekuwa mashahidi, mmeshuhudia kuona namna ambavyo Simba Sports leo ameingia mkataba mnono. Kwangu lazima niseme kama mwanachama wa Simba kwamba tunakwenda kuandika historia mpya katika klabu yetu ya Simba Sports. Kuna namna ambavyo siku hadi siku tunapata wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza mzigo mkubwa kwa Simba Sports. Kama ulivyosema hapo awali kwamba tulikuwa na Mbet ambaye aliwekeza zaidi ya bilioni 26 kwa miaka 5. Leo tuna Betway ambaye ameweka 20 bilioni kwa miaka 3.
Mitatu.
Utaona namna ambavyo bilioni 20 hii imekwenda kuwa na thamani kubwa na ongezeko kubwa tofauti na mkataba uliopita. Walipopishana na kwenye muda wa miaka tu, namna ambavyo mkataba hii ilivyoingiwa. Leo hii Betway ukienda kwenye tafsiri sahihi ya hesabu, bilioni 20 ukaenda kuigawa mara tatu, maana yake unakwenda kupata zidi ya bilioni 6.7.
Zidi ya bilioni 6.
Maana yake leo kwa Simba kwa mwaka mmoja kupitia Betway anakwenda kuvuna bilioni 6.7. Hii kuonyesha namna ambavyo misingi bora iliyotengenezwa na uongozi ikiongozwa na kiongozi imara, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, tumekuja kwenda kujenga misingi ya uaminifu, na ndio maana wawekezaji wanaamua kuja kuwekeza katika klabu ya Simba kwa sababu wanajua wanakwenda kuwekeza sehemu salama.
Salama.
Mwezi huu umekuwa ni mwezi wa kipekee kwenye klabu yetu ya Simba Sports. Leo hii tunamzungumzia Betway kwa uwekezaji wake aliowekeza bilioni 20 kwa miaka 3.
Mitatu.
Lakini waandishi, kumbukeni, miezi miwili iliyopita Simba iliingia na mwekezaji mwingine, iliingia na mfadhili mwingine. Maana yake tunakwenda kumzungumzia Jayrutty ambaye ameweka zaidi ya bilioni 38 kwa miaka 5. Leo hii bilioni 38 kwa miaka 5. Ukenda kwenye hesabu nzuri, kwenye calculative nzuri, mimi sikwenda shule sana, lakini ukiigawa 38 mara 5 unaikuta zidi ya 7.1. Maana yake unakwenda kuzungumzia bilioni 7.1 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Kwa hiyo unapochukua bilioni 7.1 ukachukua bilioni 6.1 ukijumlisha unapata bilioni 13.8. Hii ndio ukubwa wa Simba. Tunaposema Simba kubwa hatukosei, tuna dhamira na nia ya kuonyesha ukubwa wetu katika bara la Afrika. Lazima tumpongeze Betway kwa uaminifu mkubwa kutuamini Simba Sports kuja kuwekeza kwenye timu yetu. Lazima tumpongeze Jayrutty kwa kazi kubwa, kazi nzuri, na ameona kuna sababu ya kuwekeza na amekuja kufanya uwekezaji mkubwa kwenye klabu yetu. Leo kwa watu hao wawili Simba inakwenda kuvuna zaidi ya bilioni 13.8 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Hapa kuna mambo lazima tuyazungumze. Kuna vitu lazima tuweke sawa sawa. Maana yake ukisoma Qur'ani, Biblia, Taurati pamoja na Injili inakwenda kutuelekeza, inasema ukweli unakwenda kumwacha mtu kuwa huru. Nawapongeza sana management ya Simba.
Kwa nini unapongeza management ya Simba?
Wanafanya kazi kubwa. Wao ndio waliokwenda kutengeneza misingi ya kutengeneza uaminifu, watu wenye hela yao kuja kuamini wanakwenda kuwekeza sehemu salama.
Sahihi.
Leo hii juhudi zote hizi zinazofanywa na uongozi wa Simba, lakini ndani ya Simba kuna watu wanatokeza kwa usaliti wao, wanaambia watu wengine wasitoe support kwenye klabu ya Simba, wasivae jezi za Jayrutty na wala wasiende katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hawa ni watu wa kuogopa kama ugonjwa wa ukoma,
Wa kuogopa
kama ugonjwa wa ukoma. Leo hii mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji maarufu Mo, moja katika watu madhubuti, moja katika watu waliosimama kutengeneza misingi iliyokuwa bora, lazima leo tumtaje Mohamed Dewji maarufu Mo.
Mo.
Ukisoma kwenye Biblia yako maandishi yanayosema Yesu anamwambia Petro, wewe ndio mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Nisikilize wewe.
Nipe madini hayo.
Hayo maneno mimi nanukuu kutoka kwenye Biblia. Yesu anamwambia Petro. Kwa nini Yesu alimwambia Petro? Kwa sababu alimuona Petro anakwenda kutengeneza misingi mizuri ya imani na kwenda kumtangaza Bwana kwa usahihi. Na mimi leo baada ya maneno yale kuyabeba, sasa mimi kama Kisugu nayageuza, nasema Mo, wewe ndio mwamba, endelea kuijenga Simba Sports.
Kisugu kwenye hili
Salome, tulia. Mbona una mashaka? Acha kurukaruka kama bisi linauzwa Mbagala kwenye sahani zake.
Sawa, nimetulia.
Umekuja kwa mwamba Kisugu, nisikilize. Kuna muda lazima tuambizane ukweli mashabiki wa Simba. Kuna muda lazima tuambizane ukweli wanachama wa klabu ya Simba. Moja ya misingi bora iliyotengenezwa, lakini mtaji sahihi ni sisi wanachama na mashabiki wa nani? Wa Simba. Leo bila sisi Betway asingekuja kufanya uwekezaji mkubwa kwenye Simba. Kwa nini wamekuja kufanya uwekezaji mkubwa? Wameona kwamba Simba wana mashabiki ambao wanajitolea juu ya timu yao na mapenzi makubwa juu ya timu. Kwa nini Jayrutty amekuja kuwekeza mtaji mkubwa kwenye Simba? Ameona kwamba mashabiki wa Simba wanajitolea kwa moyo usiku na mchana kuisapoti timu yao. Leo kama wawekezaji wanawekeza, wanaona namna ambavyo mashabiki wa Simba wanavyotoa sapoti juu ya timu yao. Iweje leo kuna mtu anatoka hadharani kuambia wana Simba tusitoe sapoti juu ya Simba? Huyu ni Simba? Hawa ni kuogopa kama ugonjwa wa ukoma. Umetaka ndio hivyo, ukutaka ndio hivyo. Naamini wana Simba hawatomsikiliza mtu ambaye anakaa mbele ya kamera kwenda kuihujumu Simba. Na mwaka huu tunakwenda kuandika historia haijawahi kutokea katika uwanja Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wala haijatokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wallahi na hapa mbele ya mic hizi, kwa mara ya kwanza Simba Day ikitangazwa tarehe, tunachukua siku tatu tunakwenda kumaliza tiketi kwenda kushuhudia Simba Day tukiwa tumevaa jezi bora, jezi za kisasa zinatengenezwa na kampuni bora, kampuni ya Diadora wakishirikiana na kampuni ya Jayrutty, wanakuja kutuvalisha moja ya vilabu bora katika bara la Afrika. Ni waibie siri, na hii ni muombe msamaha sana CPA moja, CEO wa Jayrutty Rwegasila amekuja kuwekeza mzigo mkubwa zaidi ya bilioni 38. Moja kilichomsukuma ni nini mnajua? Moja kilichomsukuma ni mapenzi yake juu ya klabu yetu ya Simba.
Mapenzi yake binafsi.
Yes. Rwegasila siku moja na imani yeye atakuwa amesahau, lakini mimi naamini wakati huo yuko form 5 anasoma, aliwahi kumwambia Mungu, mimi ukinipa uwezo Rwegasila, iko siku nitakwenda kuisaidia klabu yangu. Leo Rwegasila anakwenda kutoa nadhiri yake, anawekeza zaidi ya bilioni 38 kuja kuisupport Simba Sports. Nimwambie Jayrutty asiwe na wasiwasi. Nimwambie Rwegasila asiwe na wasiwasi. Mashabiki wa Simba tupo, tutaisupport Jayrutty na tutavaa jezi ya Jayrutty.
Mikiwe Kisugu, umezungumza vingi kwenye hilo swala, lakini hebu tuzungumze ile sakata ambalo pia Ahmed Ally afisa habari wenu amelizungumza. Ukiangalia kwa yenye michuano ya ndani misimu minne mfululizo Hamfanyi vizuri, lakini bado ni kama tu ameitolea mfano kuizungumza Manchester United, lakini bado mnapokea dili kama hizi zinakuwa nono zaidi. Unadhani nini hasa kimejificha kwenye hili? Simba ndani ni kama mmeburuzwa misimu minne mfululizo, lakini bado mnapata madili ambayo yanakuja kupanda juu zaidi katika uwekezaji.
Kwanza nikiri, ndani ya miaka 4 hatujafanya vizuri. Lakini kwa nini hatujafanya vizuri? Wawekezaji wanakuja kuwekeza kwenye Simba. Kwa nini hatujafanya vizuri? Mashabiki wa Simba wanajitolea kwa moyo wao kwenda kuisupport timu yao. Nitajibu yote mawili. Moja, mashabiki wa Simba tunajitoa kuendelea kuisupport timu yetu kwa sababu tunajua mazingira halisi ya mpira wetu. Lakini pili, wawekezaji wanakuja kuwekeza Simba kwa sababu ya ukubwa wa Simba.
Ukubwa wa Simba.
Leo kuna timu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina ubingwa wa miaka 4, maana yake ubingwa wa NBC, lakini ukitoka ukaenda kuuliza Madagascar watu hawaijui. Ukwenda kuuliza Komoro watu hawaijui. Ukaenda kuiuliza Ivory Coast watu hawaitambui. Ukaenda kuiuliza Misri watu hawaitambui. Kwa nini hawaitambui? Kwa sababu ufalme wake hauvuki. Leo Simba inatambulika na kina Betway wanakuja kuwekeza. Akina Jayrutty wanakuja kuwekeza kwa sababu ndio klabu ambayo inajulikana kwenye bara zima la Afrika. Moja ndio klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kuna mtu anaweza kupinga? Sasa klabu ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika ina mipaka sehemu ambapo haijulikani. Leo hii ukitaja Morocco na Komoro wanashiriki muda mwingine kwenye mashindano ya shirikisho ya klabu bingwa. Maana yake Simba wanakutana nayo. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba Salome tunaendelea kuisupport timu yetu aliyakuwa tumekosa mataji. Tunajua mazingira halisi ya mpira wetu.
Mnajua mazingira kwamba licha ya kukosa mataji.
Halisi ya mpira wetu. Na kwa nini nasema tunajua mazingira halisi ya mpira wetu? Kuna swali nikikuuliza Salome nitakuweka katika wakati mgumu, lakini wacha niseme, watakayesikia, watakayenielewa, watanielewa. Miaka 6 iliyopita au 7, Simba katika mashindano ya shirikisho barani Afrika anafikia robo finali au nusu finali mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Mwaka
Zaidi ya miaka 7 mfululizo katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, Simba anafanya vizuri.
Afrika.
Lakini ndani ya miaka 4 Simba kufanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika, Simba anakosa ubingwa kwenye ligi ya ndani. Swali la kujiuliza, ligi ya ndani ni ngumu kuliko ni mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika?
Kuna watu walidai hivyo.
Wewe unaonaje? Ndio maana nikasema nikakuuliza swali Salome patakuwa pagumu. Wewe unaponaje?
Mimi hapa.
Yuko mtu wa football anaweza kukubali akasema ni kweli tunakiri kwamba ligi yetu ni bora, lakini ni kweli ubora wake umekuwa mkubwa zaidi kuliko mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika? Tunakubali? Na kama hatukubali hilo, tujiulize kwa nini huyu ambaye anayefanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, anayefanya vizuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, miaka 4 kwenye ligi yake ana survive. Tunajua mazingira ya mpira wetu, tunaisupport timu yetu iwe usiku iwe mchana.
Mikoe Kisugu, umemzungumzia Jayrutty kwa uzuri zaidi na pesa ambazo amewekeza kwa upande wa Simba. Ukiachana na pesa ambazo amewekeza, kuna ahadi ambazo alizitoa binafsi kwa mapenzi yake kama ambavyo umezungumza. Kuna kujenga uwanja alizungumza pale, lakini pia kuna kuwasajilia mchezaji mmoja mkubwa ambaye mtamhitaji kwenye kikosi chenu hasa dirisha la Januari. Lakini amezungumza juzi kati mambo mengi zaidi na kuweka wazi kwamba kutokana na namna ambavyo matamanio ya mashabiki wa Simba wengi, ameamua kumsajili huyo mchezaji dirisha hili hili kubwa la usajili. Tuanzie hapo kwa Jayrutty Mwamba kabisa.
Kwanza mimi na imani sana na CEO wa Jayrutty Rwegasila. Lakini vile waandishi tujue Rwegasila kwa maelezo yake mwenyewe, contract ambayo aliingia na klabu yake pendwa Simba Sports ilianza tarehe 1 mwezi wa 7. Leo tuko kwenye tarehe 28.
28 toa moja tunabakia na 27. Jayrutty utendaji wake na siku 27 tu. Lakini niwaambie 40% Jayrutty ameshaanza utekelezaji wake juu ya mkataba wake ambao waliokubaliana na Simba Sports.
Asilimia
40 ndani ya siku 27 utekelezaji wake tayari amekuwa ametekeleza kwa 40%. Moja, kama alivyosema mwenyewe, atasajili mchezaji. Naamini hilo Rwegasila ana uwezo nalo na anakwenda kulitekeleza. Lakini la pili, Rwegasila aliwaahidi basi wana Simba lizi la zile, si ndio mnavyoita? Sijui niseme.
Sema.